Haki yetu, tunataka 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 haki yetu.
Na sisi Watanzania
Tumechoka kudhulumiwa, tumechoka kudhulumiwa, haki yetu, tumechoka kudhulumiwa, tunataka haki yetu, tumechoka kudhulumia. Wanataka mpaka tufe. Tumeanza toka vijana mpaka leo tunazeeka.
Miaka 20 tumechoka.
Nimeumia sana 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 sana. Kuchukua ulezi wa peke yangu, mume hayupo, shamba linateketea na watu huko. Nimechoka mama, nisaidie sana sana sana. Mama Samia, mama nakuomba, shika miguu yako. Mimi kibibi binti Saidi wa Mishehe. Mimi ndio mke ambaye wa mzee Simba. Tuliolima hapa hili shamba tangu enzi hiyo na watoto wangu hapa kadakaia. Kuvuka hapo chini na Antoni, mtoto mgongoni, mzigo kichwani mpaka tafika kwa shamba hili. Mpaka tumekuza watoto wetu wamekuwa na mpaka mume kaenda kiamani. Mimi ndio niko hapa mpaka leo napata tabu. Shamba langu nadhulumiwa na mkolea bila sababu yoyote. Ndio mwenyewe Mama Samia nisaidie mwanangu, haina mali. Pata shamba langu, mimi ndo mali yangu, nachana mume wangu. Hapa mtu hapa nani Kibada. Kibada hii Vijibweni. Hii Vijibweni Kisiwani. Mama Samia nisaidie mwanangu. Na nang'anywa shamba langu bila sababu yoyote. Ninakuja kwa mguu wangu na mkono wangu na watoto wangu mgongoni na mpaka hapa. Navuka maji chini hapo mpaka hapa. Lakini nalima watoto wangu wapate chakula. Leo kalichukua shamba yote, akachukua yote akaliuza na kang'ang'ania. Kashikilia tu kwa kula chataki. Naomba nisaidie mwanangu. Mume amepata maradhi, amefariki, mimi niko hapa na watoto hawa nao. Sasa mimi nahangaika na watoto wangu hawa. Shamba wameng'ang'ania mkolea. Mtoto mimi nitafanya nini watoto hawa? Ingawa wakubwa lakini na hali ya baba yao shamba hii. Na mimi mwenyewe pia niko pale nasaidia. Aliendelezwi haya haki yetu hatupewi shamba alishika tu, lakini vishindo vinakuja hapa, ondokeni, kaeni, sio kwenu hapa, ondokeni, mpaka shasha ng'ombe nakula majani, hatupati mihogo wala chochote, tunakaa tu na njaa zetu mjini huko. Shamba kaliuzia mkolea, alilimwi, alipanda, alipaliliwi. Ng'ombe nakula chakula shamba letu, ng'ombe uchunguza ng'ombe, mbuzi wanakula hapa shamba la mzee Simba. Kwa nini haya maonevu wanatuonea? Kwa nini watoto wangu mimi? We mwanangu Samia, ingawa kila ni rahisi nakupiga magoti ninakuomba hali kana mali unisaidie mama yangu. Nateseka hapa na watoto wangu hawa, naona nyuma yangu amekaa hao wanapata tabu kwa hili shamba, unihurumie. Wanakwenda watoto wangu wanakuja wanakwenda wanakwenda mpaka hii leo shamba nimetoka kabisa hapa, chakula cha ng'ombe shamba la mzee Simba. Kwa nini mama, nakuomba nisaidie sana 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 sana, chini ya miguu yako mwanangu, nisaidie mamangu tena sana.
Mimi naitwa Halima Simba, ni mtoto wa marehemu mzee Simba Salum ambaye ni mmiliki wa hili eneo lote, ni wa asili, eneo lake la asili. Marehemu baba yangu ameshafariki tangia 2007 na huu mgogoro tangia 2003 mpaka hii leo bado tunazungushwa, hatupewi stahiki zetu, tunazungushwa kwa viongozi wote, hakuna asiyejua hili swala letu la hapa Kigamboni. Kila kiongozi anajua, ukianza ngazi ya chini, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka waziri wa ardhi anajua, labda Mheshimiwa Majaliwa na Mama Samia. Nikuombe tu Mama Samia, tunadhulumiwa eneo letu. Hili ni eneo letu sisi la asili, lakini viongozi wanatudhulumu, baadhi ya viongozi wanatudhulumu, watendaji uliowaweka kwa ajili ya kukusaidia Mama Samia, baadhi yao hawasaidii chochote. Matokeo yake wanadhulumu wananchi. Tumechoka, na ndio maana vilio vingi vimekuwepo kwako mama. Tunaomba Mama Samia, tunakuomba Mama Samia, kwa sababu baadhi ya viongozi, baadhi ya watendaji uliowaweka hawafanyi kazi stahiki, wanatumia madaraka yao, tunaweza kusema kwamba wanatumia madaraka yao vibaya, na haswa manispaa ya Kigamboni. Mgogoro huu hakuna sio ujua, kwa mkuu wa wilaya anajua, mkurugenzi ndo mwenyewe, kamishna, ukienda kwa Mkorea Kazi yetu sisi ni kusikilizwa basi, lakini utendaji hakuna. Ukienda tunasikilizwa, utekelezaji hakuna. Mpaka lini? Tumechoka mama, tukuombe tu mama yetu, rais wetu, wewe ndo mkombozi wetu, hakuna mwingine mama yangu. Wewe ndo rais wetu, wewe ndo kiongozi wetu, na wewe ndio msaada wetu uliobakia. Tumechoka kunyanyaswa, inatokea mpaka tunatokea vitisho, tunatishwa, tuondoke, tuende wapi? Na hapa ndo kwenye eneo letu. Kilio changu mimi ndio hicho mama yangu, nisaidie au tusaidie sisi wapiga kura wako, sisi tusaidie mama yangu. Na halafu wanataka kugomboa nyumba yetu, kubomboa nyumba, tuende wapi? Na hii ndio nyumba yetu, na hapa kuna ndo tunakaa, hapa ndo chimbuko letu, hapa ndipo tulipozaliwa, tuende wapi? Hivi hata hiyo fidia ndo inavyokuaga hivyo, yeah? Serikali inapotaka kupitisha barabara, mbona tunaona watu wanalipwa, eh? Wanapotaka kujenga kitu chochote watu wanalipwa. Sisi kina nani? Au tuende wapi? Au sisi sio Watanzania? Sisi Watanzania na sisi tuna haki zetu, tupewe haki zetu, haki zetu za msingi tupewe. Na waomba na kuomba mama yangu tusaidie kwa jambo hili, maana tumechoka, tunazungushwa kila siku, tukienda tunasikilizwa, utatuzi hakuna.
Mimi naitwa Sinani Saidi Mkondera. Mimi ni mkwe wa marehemu Simba Salum Kisoma ambaye ni mmiliki wa shamba hili hapa. Simba Salum Kisoma sasa hivi ni marehemu. Hapa toka wakati wa uhai wake marehemu kulikuwa na mgogoro kwamba na Mkorea. Mkorea alitaka kununua shamba hili lakini hawakuelewana bei na marehemu Simba. Kwa hiyo mzee Simba hakuwa tayari kumuuzia na Mkorea hakuwa tayari kulinunua hili shamba. Kwa hiyo baki shamba likabaki kwa mzee Simba na Mkorea akabaki na hela zake. Lakini baada ya hapo tukashangaa, tumekuta hili shamba tunaambiwa limenunuliwa na Mkorea, wakati Simba hajapata pesa wala hakukubaliana naye kiasi gani cha kununua huyu. Sasa sisi tukapeleka malalamiko yetu kwa waziri, wakati wa waziri nafikiri alikuwa Lukuvi. Lukuvi baadaye akatoa jawabu kwamba hili shamba ligawanywe eka 152 zitumiwe, akapewa mkurugenzi atumie kutatua mgogoro wa wananchi, na 150 akapewa Mkorea. Sasa tunashangaa sisi baada ya kurudishiwa eneo letu kwa sababu hatukuuza, mkurugenzi anatupeleka mbele nyuma mbele nyuma, hapo ufumbuzi haupatikani na wala harudishi majibu kwa waliompa hiyo kazi kuambia kwamba ameshindwa kulitatua. Kila tukienda kwake anatupa majibu yasiyoeleweka. Sasa tukakata rufaa kwa kamishina. Kamishina naye anaturudisha tena kwa mkurugenzi. Kwa hiyo tumebakia hivi, tunarudisha kwa mkurugenzi, tunaenda kwa kamishina, tukaona tuandike kwa waziri. Sasa mawaziri mbalimbali tumewahi kuandikia. Waziri ambaye angalau tulipata hata kidogo kukutana naye ni Waziri Silaa. Tulikutana naye na akasema hili swala atalishughulikia, lakini bahati mbaya baada ya muda mfupi akawa amebadilishwa idara. Kwa hiyo dokumenti zetu nyingi za malalamiko ziko wizarani. Mpaka leo tunazungushwa, haki yetu hatuipati. Sasa tunakuomba Mama Samia, tunaiomba serikali, Mama Samia na mwingine yote ambaye ana uwezo wa kutusaidia, atusaidie aone haki iko wapi. Shamba la huyu mzee hakumuuzia Mkorea na Mkorea shahidi anajua hivyo kwamba hajatupa pesa sisi. Ingawaje katika eneo hili kuna watu wengine walimuuzia yeye na wamepata pesa. Kamilifu si kamilifu sisi hatujui, lakini kwa Simba hakumuuzia na wala hajachukua pesa zake. Sasa tunashangaa kwa nini halmashauri inasita kuturudishia eneo letu, wamelizuia na wanatuambia tusifanye chochote hapa. Na si hivyo tu, tunapata vitisho sana karibu na zile siku za uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa walikuja polisi kwa amri hatujui ya mkurugenzi ya mkuu wa wilaya, lakini amri imetoka wilayani. Na hapa tukatokea vitisho vya hali ya juu sana, taharuki kubwa wakati ule karibu na uchaguzi ni hatari, imepigwa na risasi juu hapa, kutishwa watu wetu waondoke. Sasa jamani, hii serikali yetu wote na CCM pia tumeitumikia, inakuwaje sisi tunyanyaswa namna hii? Kama watu wa chini tunayasa, basi tunataka huko juu mtusaidie, kwa sababu hawa wanachafua.
Hapa kuna Mohamed Simba, kuna Abdalla Salum Simba, kuna Bakari Saidi, alafu kuna Kulwa Simba, kuna Kulwa Simba hapa, na hapa kuna Zara Simba.
Nenda.
Na hapa yuko babu yangu mwingine hapa, Simba vile vile naye.
Okay.
Kwa haya ndo makaburi ya kwetu haya. Na makaburi mengine hapo kule mwisho kabisa kwenye kaburi.